Mtazamaji, ni fahari yangu kuungana nawe Ijumaa hii ya tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2026. Karibu tukupatie taarifa za lisali moja alasiri hii ya leo. Kumbuka mtazamaji, siku hii ya leo hatutakuwa na taarifa za saa 1 mida ya Afrika Mashariki kwa sababu tutakuwa wenye kuletea mashindano ya wakongwe wa riadha kule ambapo inafanyika kule Ghana, kule mjini Accra, Ghana, itakayoanza mida ya saa 12 na nusu ambapo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja mbashara hapa hapa runinga ya KBC. Usipate kukosa mashindano hayo mtazamaji. Na mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo chama cha UDA kinasema ushindi wake katika uchaguzi mdogo uliofanyika hivi majuzi katika sehemu tatu tofauti za nchi ni ishara ya ubabe wake kote nchini licha ya kile kilichodaiwa kuwa ukosoaji kutoka kwa upinzani. Katibu mkuu wa chama hicho Omar Hassan Omar pia alihusisha ushindi huo na ushirikiano pana, akisema kuwa Rais William Ruto ana uhakika wa hatamu ya pili kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Chama hicho pia kimepuuzilia mbali matokeo ya kura ya maoni iliyofanywa na shirika la TIFA ambayo alionyesha kuwa Rais William Ruto angepata asilimia 24 ya kura ikiwa uchaguzi ungefanyika sasa, huku kikisema kwamba taasisi ya kutekeleza kura za maoni ina rekodi ya kutokuwa sahihi.
UDA competes everywhere, and UDA wins everywhere. And in consultation and in partnership with our coalition and broad-based partners in the ODM, we therefore also want to dedicate this victory to their partnership, because part of the victories have been largely as a consequence of the support and the coordinated strategies that we've had as parties. But the continued vote of faith that the Kenyan people have continued to extend to President William Ruto